Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Mke, chukua nasaha hizi leo. Usione kumtii mume wako kuwa ni kero, bali ni dini na ndio pepo yako. Usijaribu kujitokea nje bila ya kuomba ruhusa kwa mume wako. Usitoe chochote ndani ya nyumba, ima kumpa mtu au kupeleka kwenu bila idhini ya mume wako. Usipendelee kuwalakia watu kuja kwako bila ya kumshauri mume wako. Usimkaribishe mtu, haswa waume, kujiingilia ndani bila ya ruhusa ya mume wako. Mwisho utajuta, utakuja kujuta. Siri zako mpe mume wako, sio kutoa nje. Utakuwa ni haini na utavunja ndoa yako au utaleta utata kwenye ndoa yako. Mdomo na ulimi wako unyooshe kwa mume wako daima. Uwe laini kwa mazungumzo na mume wako, utajionea raha za ajabu ukifanya hilo. Kuwa mpole wakati mume wako yuko juu au amekasirika, ili umteremshe hasira zake, kwani akipanda na wewe hasira zako, hapo shetani yuko karibu sana kuivunja ndoa yenu. Tahadharini sana na hilo. Jiweke nadhifu kimwili, kwani sisi wanaume huathirika sana tukiona mke yuko msafi kimwili muda wote. Punguza maneno mengi sana kwa mume wako. Jua hilo utajua au utakuwa na mmoja uitwao mke mwenye kero. Hakikisha kila siku mume akiingia apendezwe na kitanda mlalacho. Hapo mapenzi hujengeka kwake juu yako. Vitu vitatu hakikisha sana unaziweka mvuto wa kila siku: macho yako au kwa wanja, na mdomo wako au kwa kupiga mswaki, na miguu yako au nyayo zako. Chunga zisiwe kama msumeno, yani zisiwe na magaga. Jenga kila mbinu za kumfurahisha mume wako akuone hakuna mke kama wewe. Punguza malalamiko kwa mume wako. Kuna wanawake wanapenda kulalamika kila wakati kwa waume zao. Makosa yalipita, usipendelee kuyarudia au kuyatajataja mbele ya mume wako. Ujue warudisha hasira nyuma au nyumbani kwako. Jichunge sana kupeleka mashtaka yako mara kwa mara kwenu, ila likiwa ni kubwa lazima wazee walijue, basi sawa, lakini mambo madogo madogo maliza mwenyewe na mume wako. Hivyo ni vitu vichache ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe katika kudumisha ndoa yako unapokuwa kwenye ndoa. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza kila darasa hili linapokuwa hewani, na upendelea sana kutoa madarasa haya kila baada ya siku au siku mbili, ili ujifunze wewe mwanandoa na wewe uliyepo mchumba. Asante na karibuni.